Natandaza mbawa zangu juu mawinguni, ndo maskani yangu, ni asili yangu. Makutano ya Tai na Pastor JK. Okay. Kama tai tai.
Tunaijua hii habari. Hii nimeihubiri sana hapa kanisani mpaka mmekuwa wazoefu wa hiyo habari. Tunajua ya kwamba mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Nasoma mstari wa pili. Sawa. Ni wa pili au wa tatu? Pili. Alafu nikamwelekezea Bwana kwa kuomba na nini na dua na nini na kufunga, vitu vya namna hiyo. Nataka uone huu ukiwa ambao unasemwa hapa, huu wa miaka 70, ni Mungu alisema. Nifuate vizuri hiki ambacho nakifundisha. Sijawahi kukifundisha kwa mkazo huu. Sasa hivi natokea engo nyingine. Sijawahi kuifundisha kwa mkazo huu. Danieli anasoma, anagundua Mungu amekusudia taifa la Israeli likae utumwani miaka mingapi? 70. Sasa ukisoma Yeremia sura ya 29 mstari wa 10. Yeremia 29 mstari wa 10. Yeremia 25 mstari wa 11 hadi 13. Yeremia 25 mstari wa 11 hadi 13. Halafu Mambo ya Nyakati wa Pili 36:21. Mambo ya Nyakati 30 ya pili sura 36 mstari wa 21. Ukisoma haya maandiko utakutana na maelezo. Labda tusome 29:10 Yeremia mtu mmoja. Utakutana na maandiko yanasema ama yanaita ukiwa wa Yerusalemu au yanazungumzia utumwa wa Babeli, mojawapo, jina mojawapo. Anasema walipaswa kukaa miaka 70. Ni nani aliyesema hivyo? Ni Mungu alisema hivyo kupitia kinywa cha nabii Yeremia. So,
Yeremia 29.
Maana Bwana asema hivi, Babeli
ndio
Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70,
Bwana asema miaka 70
itakapotimiza miaka 70, nitawaajilia ninyi
nitawajilia ninyi na
nitawajilia ninyi.
na kuitimiza neno langu jema kwenu
kulitimiza neno langu jema kwenu.
Amen.
na kuwarudisha mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema Babeli utakapotimilizwa, ule ukiwa utakapotimilizwa, yani miaka 70 ndio nitawaijilia. Na ukisoma hayo maandiko mengine, pata muda soma. Napokuachia maandiko, pata muda soma alafu linganisha. Kwa hiyo Mungu anasema kwa kinywa cha Yeremia, wataenda utumwani watakaa miaka 70. Aliyesema ni nani?
Ni Bwana
Nauliza hili swali kwa maana sana. Aliyesema ni nani?
Mungu, Mungu, Mungu.
Aliyesema ni nani? Aliyesema ni nani? Ni Mungu. Asante, mahubiri. Aliyesema ni Mungu. Aliyesema hivyo ni Mungu. Sasa angalia Mambo ya Nyakati wa Pili 36 mstari wa 22 na mstari wa 23. Mstari wa 22 na mstari wa 23.
22 na 23.
Ndio.
Na Mungu nasema, ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi
Sawa. Ndio. Sikiliza. Bwana, I love this. Akamwamsha roho yake nani?
Kore.
Koreshi. Kama mjui Koreshi nani? Sema tu Koreshi ni mfalme aliyekuwa anatawala. Mungu akaamsha roho ya Koreshi. Takuja connect dots.
mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu iliyoko Yuda.
Mfalme wa Uajemi. Asema hivi.
Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake, Bwana Mungu wake na awe pamoja naye na akwee.
Na akwe. Akwe. Yeye anafikiri anajimwambafai, yani Koreshi anafikiri yeye anafanya mambo, kwanza anajitengezea kwamba Mungu amenipa falme zote. Ameniagiza nifanye hivi na hivi. Sasa ukisoma Isaya, tumalizia. Soma Isaya alafu tuunganishe dots. Isaya 44:28.
44:28.
Sawa.
Nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu,
Mungu anamuita Koreshi mchungaji wake. Ukisoma hii story kuanzia mstari ya juu utafurahia zaidi,
naye atayatenda mapenzi yangu,
Naye atayatenda mapenzi yangu.
hata ataunena Yerusalemu utajengwa, na hilo hekalu msingi wako utawekwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Mungu ambaye ameamsha moyo wa Koreshi.
Taifa liko utumwani linatakiwa kukaa miaka 70. Halafu mfalme ambaye amewatawala sio rahisi kabisa. Yani it's impossible. Mtu ambaye umewatawala alafu unasema najisikia tu Mungu amesema tukajenge mji wenu. Alafu twendeni, twendeni. Mungu anasema ni mimi ndiye ambaye niliamsha moyo wake. Sikiliza mekanizmu iliyotumika kuamsha moyo wake. Danieli 9 mstari wa 3. Alafu utaunga dots.
9 mstari wa 3.
Ndio.
Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu
Sasa baada ya kujua ni miaka 70 akamwelekezea Bwana uso.
ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
Kwa maombi na dua na kufunga na majivu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Danieli baada ya kujua wanatakiwa kukaa miaka 70. Ni kama aha moment alipojua akaomba. Hakwenda kwa Koreshi kumwambia, alo, unajua ni miaka 70 wewe. Unajua neno la Bwana linasema no, he prayed. Danieli akaomba. Hicho ambacho kilikuwa kinatokea kilikuwa kinaipata jamii ya Waebrania, a big community. One man realized. Mtu mmoja aliiona siri akaenda kuomba. Huyo mtu mmoja alivyoomba, tukitumia mwanga wa Mambo ya Nyakati wa Pili 36 na Isaya 44, tunagundua maombi ya Danieli yalifanya nini? Yakaenda yakaanza kuchangamsha moyo wa Koreshi. Halafu kutokea kwenye mamlaka yake akasema, mimi dunia yote naitawala, nimetangaza, twende tukajenge. Taifa likawa huru. Taifa likawa huru. Maombi ya mtu mmoja. Maombi ya watu wangapi? Mmoja. Mimi niwaambie kabisa, ninaamini kabisa ahadi ya Bwana tukielewa vizuri, hasa kuhusiana na hii ajenda ya siku za mwisho, tukaomba, Mungu atatutumia kufanya kitu, sio tu kwenye nchi ya Tanzania, ulimwenguni kote, lakini ataanza na mji wetu wa Dodoma. Wakipatikana watu ambao wako tayari kujua, Mungu ataiamsha mioyo ya wakuu. Hautaelewa. Utashangaa kuna mtu anasema mimi huu mkoa wote ni wangu, naweza nikatoa sadaka popote. Kwa unatoa sadaka eka 50. Yeye anafikiri anaonyesha umwamba wake, kumbe ni majibu ya maombi ya watu fulani. Ndicho kilichomtokea Koreshi, maombi ya mtu, jamii ikageuzwa. Sasa shikilia hiyo kichwani, usisahau maswali nilikuwa nakuuliza, nani alisema watakaa miaka 70?
Mungu.
Lakini aliyeamua watoke baada ya miaka 70 sio Mungu, ni Danieli aliyeomba. Nitakuonyesha sababu. Tuanze, tunalinganisha, linganisha na. Acha nikuonyeshe sehemu nyingine Mungu anasema. Mwanzo 15:13. Wangapi wanapenda mchungaji wao anafundisha vizuri? Wangapi wanapenda mchungaji anafundisha vizuri? Sawa. Sawa, hata kama hujanyosha mkono. Lakini mimi najua anafundisha vizuri. Mwanzo 15:13.
15:13.
Ndio.
Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika
Bwana akamwambia Abraham,
Bwana akamwambia Abraham,
katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale
ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika
ujue hakika.
na watateswa.
Sikia, Mungu huyo ndo anasema ujue hakika uzao wako utakuwa mgeni kwenye nchi sio ya kwake.
watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Watawatumikia watu wale, watateswa kwa muda wa miaka mingapi? 400. Anachozungumzia ni wana wa Israeli wakiwa Misri. Walitakiwa kukaa miaka mingapi? Haya. Kutoka sura ya 4, kwa sura ya 12. Sura ya 12. Kutoka 12:40.
12:40. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana mstari wa 40. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430.
Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda ule waliokaa ndani ya Misri ulikuwa miaka 430.
Bwana amesema watakaa miaka mingapi?
400.
Wamekaa mingapi?
430 ni Bwana.
Aliyesema ni nani? Aliyesema watakaa 70 ni nani? Wakakaa mingapi?
Of course walikaa chini ya 70, walikaa 68.
Miaka 400.
Aliyesema watakaa 70 nani? Aliyesema watakaa 400 nani?
Bwana.
Hawa wakakaa pungufu, hawa wakakaa zaidi. Ujue kuna mtu anaamua, sio Mungu. Huku aliamua akae miaka pungufu ni Danieli.
Yeah.
Kuna mtu lazima tumtafute huku ambaye aliwazidishia miaka.
Yeah.
Haya. Karibu kwenye hesabu za Biblia. Tuko tayari kusoma?
Ndio.
Tuko tayari kusoma? Haya, Kutoka sura ya 2 mstari wa 11.
Kutoka sura ya 2 mstari wa 11.
Ndio.
Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima,
Siku zile alipokuwa mtu mzima, ukitangulia nyuma inaonyesha alipokuwa huko kwa Farao, yeye akawa mtu mzima,
akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake.
akatoka kuwaendea ndugu zake.
Basi akatazama
Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu,
Kuna huko.
kuna mtu akampiga yule Misri akamficha ndani ya mchanga.
akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga.
Aish. Sasa ukifuatilia hiyo story, long story short, akamficha kwenye mchanga. Baadaye hiyo habari ikasikika. Ilivyosikika, of course alipomficha, siku nyingine akakuta wanagombana, akataka kutatua. Basi wakamwambia, wewe nani alifanya kuwa bwana wetu, mwamuzi juu yetu? Ile habari ikasikika, ikabidi akimbie, kwamba aliua, ikabidi akimbie. Ikabidi afanyeje?
Lakini
Akakimbia. Sasa ngoja nikuonyeshe in light, kwa mwanga wa Agano Jipya. Matendo ya Mitume sura ya 7. Sura ya 7. Mstari wa 22 na 23. No. 23 hadi 25.
7:23 hadi 25.
Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri.
Umri wake ulipopata kama miaka 40,
Umri wake ulipopata kama miaka 40,
akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake wa Israeli.
akaazimu. Kule tunaambia alipokuwa mtu mzima,
Akamwona mmoja akidhulumiwa, akamtetea, akamlipia kisasi yule aliyekuwa akionewa, akampiga huyo Misri.
Akamtetea. Sikiliza.
Alidhani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake,
Unasikia hiyo sentence? Sikiliza. Alidhani ya kwamba Mungu wangejua ya kwamba Mungu anawapa wokovu kupitia mkono wake.
nani kwa mkono wake, lakini hawakufahamu.
Kwa hiyo kuna Mungu hapa katikati aliyeamsha moyo wa Musa kukomboa Waisraeli. Aliamsha. Tunasikizana vizuri. Wewe nikija kwenye hesabu za Biblia wanaonaga watoto wanaanza kufanya.
Amen.
Aliyeweka hiyo kiu ni Mungu, sio yeye alitaka. Hiyo shauku ya kusema ngoja nikawaone, ngoja nianze kuhusika na mambo ya ndugu zangu, akadharau elimu yote ya Kimisri. Aliyeweka hiyo kiu ni Mungu. Nisikilize, haiko kwenye notes zangu kabisa kufundisha hiki, lakini kwambie kuna vitu Mungu anaviweka moyoni mwako. Kuna shauku inaingia, kuna unashangaa tu kuna likiu fulani limekuvaa, kuna kitu unataka kufanya cha kiungu, ambaye wanaamsha mioyo ni Mungu, ambaye wanaamshaga. Kuna likitu hivi unasikia, huwa sina maelezo mazuri, huwa tu kuna likiu fulani hivi, lihamu fulani unakuwa nalo kufanya vitu kwa ajili ya Bwana. Aliyeamsha hivyo ni Mungu. Fikiria nani alimwambia aombe kwa ajili ya ofisi ya mchungaji, na hatujaongea naye. Hilo likiu ambaye ameamsha ni Mungu. Mungu anaamsha hiyo kiu. Sasa yeye akadhani ya kwamba watajua, na wenyewe ni wa kiroho, watajua ya kwamba God is at work. Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa kazini, anataka awaokoe Waisraeli ndani ya miaka 400 aliyoahidi. Endelea. Lakini hawakufahamu.
lakini hawakufahamu.
Tuendelee.
Siku ya pili yake akawatokea walipokuwa wakishindana, akataka kuwapatanisha.
La, tuishie hapo. Nitaka tuone hiyo ya mstari wa 25. Sasa nataka unisikize vizuri. Tufanye hesabu vizuri. Walikaa miaka mingapi?
430.
430. Mungu aliahidi watakaa miaka mingapi?
400.
400. Tunajua ya kwamba baada ya kuua Alikimbia akaenda nchi moja inaitwa nini? Midiani, kule jangwani.
Midiani.
Msome Biblia zenu vizuri. Midiani. Alikaa Midiani muda gani? Tunafahamu. Miaka 40 alikaa Midiani. Chukua 420 toa 40. 430 toa 40. Unapata ngapi? 390. Kwa hiyo Mungu aliuamsha moyo wake akawakomboe wana wa Israeli mwaka wa 390, actually hata sio mwaka wa 400.
Yeah. Mm.
Lakini alienda kutumia mikono. Danieli alipoamshwa akapiga magoti.
Aliomba. Yeah.
Mwingine akatumia mikono, mwingine akaomba, mwingine akatumia mikono. Aliyetumia mikono akawachelewesha watu, aliyeomba akaharakisha watu.
Kawaida.
Man, that's what prayers can do.
Yeah.
That's what prayers can do. Nisikilize, familia yako, ukoo wako, kuna mahali wamekwama. Namna ya kutatua sio kuunda group la WhatsApp.
Mm.
Kumekuwa na ugomvi kwenye ukoo wetu, tuunde group la WhatsApp.
Ala nini?
Unatumia mikono, utawachelewesha.
Yeah. Yeah.
Saheya kera basata.
Yeah.
Pokea huo ufahamu katika jina la Yesu.
Yes.
Pokea hiyo hekima kwa jina la Yesu.
Yes.
Kuna watu ni kama macho yao yamefunuliwa sasa.
Mm.
Nimeona macho yenu yani kwa kadri unavyotaka kutumia njia zako, ukidhani watajua, Mungu ameamsha moyo wako waletee ukombozi, ndivyo unavyowachelewesha.
Mm. Mm.
Magoti yanabadilisha falme. Magoti yanabadilisha familia.
Mm.
Magoti yanabadilisha koo.
Mm.
Sijui kwa koo zenu, lakini mimi najua, sijui ukoo wenu, lakini wa kwangu, labda niseme wa kwangu. Hautatui kwa kikao, unatatua kwa maombi.
Mm. Yeah.
Ukitaka ucheleweshe huo ukoo, acha niseme ambaye anauchelewesha ukoo wenu, si umeshamjua?
Yes.
Umeshamjua?
Mm.
Jipige kifua, mwambie nimeshamuelewa.
Nishamuelewa.
Mwambie nimeshakujua nini?
Nishakujua.
Mwambie si umeshamjua? Mwambie ni wewe unayechelewesha ukoo wako.
Nishakujua. Mm. Ni wewe.
Mwambie, jipige kifua, mwambie ni mimi.
Ni wewe. Ni mimi.
Umekuwa na bidii mno za kikao. Unaunda group la WhatsApp, unashangaa wana left, wana left. Wajukuu waliunda kwenye ukoo. Wakaanza ku left. Sasa hata wakileft bado ndugu zetu. Wana left group lakini hawa left down. Mtajiumiza moyo, niambia mtajiumiza moyo. Acheni tuombe. Acheni tuombe.
Mm.
Kaambia acheni tuombe. Niruhusuni tuombe. Acheni tuombe. Wao wenyewe wanasema, tuungeni basi.
Mm.
Tuungeni. Wao wenyewe wanaanza kuzungumzia. Unajua wanakaa sasa hivi na vikao vya kwanza kuconstruct. Prayer. Aliyewachelewesha ni Musa, mwamba ambapo ametumainia nini? Roba. Hebu fikiria, unataka kuleta uhuru, utawaua Wamisri wangapi wewe kwa hiyo mikono yako? Hata kama kweli una nguvu, utapiga roba wangapi? Mungu alikuwa na version yake nzuri sana ya kusababisha uhuru. Mungu alitaka alete makarate yake, alafu anataka ulete zaidi. Mungu alitaka alete manyoka, mavyura, manini, wewe unataka zaidi. Kwa sababu mbona hii ni zama za mawe? Hii vita vya maji maji kabisa. Haleluya. Lakini ukiangalia Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 na 25 na sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema Mungu akasikia kilio chao. Yaani baada ya yale mambo ya Musa, yale amekimbia na nini na nini, kumbe aliendelea kulia. Hiki kilio sio cha hii, kilikuwa ni hisia. Yaani inatumika kuelezea hisia. Ni maombi ya utungu, agony.
Ile Roho Mtakatifu anaomba kwa kuugua kusikotamka, ndio hii kilio chao. Kwa hiyo walikuwa wanaomba, actually sio walikuwa wanalia, walikuwa wanaomba kwa hisia mpaka kikawa ni kilio. Ndio Mungu anamwambia Musa, nimesikia kilio chao, sasa nakutuma uende. Nini kimegeuka? Nini kimesababisha Musa afuatwe tena? Kuna watu wameomba. Maombi ndiyo yanayogeuza. Kwa hiyo ukiona taifa la Israeli, Musa anaanza kufanya ile makarate na nini na nini, ujue kuna watu walilia mbele za Bwana, Mungu, Mungu, Mungu. Walipomkumbusha akasema, akakumbuka agano alilofanya na Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona maombi yanaweza kufanya nini?
Yeah.
Unaona maombi yanaweza kugeuza jamii.
Mm.
Unaona maombi yanaweza kugeuza mtaa. Niruhusu nimalizie na ushuhuda mdogo wa mwisho. Ukisoma kwenye historia ya kanisa, utagundua jamii yoyote unayoijua iliona mabadiliko, mgeuko au uamsho kwa njia ya maombi na maombi tu. Kwenye historia ya kanisa, revival ilikuja kwa maombi, sio kwa mapambo, sio kwa matamasha. Nisikilize, mnaweza mkafanya matamasha mazuri mnayoyajua. Uamsho unakuja kwa maombi, sio kwa kuweka kwenye posters tutakuwa na wahubiri 8 mmewapanga namna hii. It's by prayer. Kwa hiyo kama tamasha, kama kusanyiko lolote litakuwa limepikwa kwenye maombi, litaleta uamsho. That's my point. Nasikia ni wewe.
Mm.
Nasikia the vibe.
Yes.
Be people of prayer. Mwe watu wa maombi. Sasa hivi kuna kizazi kimekuja cha uimbaji, mnaita nini? Scales. Wanajua scale wakavu. Hawa waombi. Wanajua tu yeah. Hata akipiga miayo anapiga kwa scale. Tunamuuliza simu iko wapi? Iko pale. Wanavunja scale. Ni wakavu, hawana maombi. Hakuna badiliko utaona. I'm telling you.
Mm.
Hakuna mgeuko utaona. Jamii yoyote iligeuzwa kwa maombi. Acha nikupe mifano kadhaa. Mifano miwili ya mwisho. Kuna mhubiri mmoja wa zamani anaitwa John Knox. Alizaliwa mwaka 1514. Simuona Mungu ni wa zamani. 1514 kuna watu wahubiri walikuwepo. John Knox akaondoka duniani 1572. Anafahamika kwa ombi moja tu kama la Yabezi. Yaani kilichomtoa Jabez ni hicho. Unataka kupata matokeo ya Jabez? Komaa na hiyo prayer. Na niwaambie hivi, unajua uhitaji maombi mengi. Unaweza ukakomaa na la Jabez. Yaani ndio ikawa prayer yako inakutoa. Unataka ombi la Paulo, la Petro, la Bikira Maria. Tachelewa. John Knox anafahamika kwa ombi moja, simple sentence moja. Ombi lake kila mara akipiga magoti, give me Scotland or I die. Ndio ombi lake. Bwana, ninaomba unipe nchi ya Scotland au niue au nife. Ndio ilikuwa ombi lake. Alikuwa anaitaka Scotland kwenye mikono yake. Anaidai Scotland kwenye. Ni mwanadamu kama sisi. Anaitaka kwenye mikono yake. Uovu unaendelea kwenye nchi. Bwana nipe nchi. E Bwana nipe nchi. E Bwana nipe nchi. E Bwana nipe nchi. Sasa kulikuwa kuna malkia anaitwa Mary ambaye alikuwa ni Mkatoliki, malkia wa Scotland. Anasema, ninayaogopa maombi ya John Knox kuliko majeshi ya nchi zote za Ulaya yakiungana yapigane na mimi. Prayer. Mpaka mfalme, mpaka kiongozi wa nchi malkia anajua kuna mtu anaomba. Na alikuwa anajua hii nchi sio mimi naitawala, kuna mwamba anatawalia kwenye magoti.
Mm.
Haita mchezo na maombi. Ilikuwa ni kwa neno la John Knox ndio nchi inaenda. Ana cheo gani? Hana. Mwombaji. Kama hicho ni cheo. Kama ni ID position, prayer warrior.
Nchi inaenda kwa maombi ya John Knox. Mwanaume mmoja, give me Scotland or I die. Sisi kama tutapata watu Dodoma, sisi kama tutapata watu Tanzania ambao this will be their cry. Lakini kimekuwa ni kilio kwenye moyo wangu kwa muda mrefu. Kimekuwa ni kilio cha moyo wangu ya kwamba Bwana, inua hicho kizazi Tanzania. Tuinue tena. And I'm telling you, muda si mrefu sisi tutaishi kuwa mashahidi. Hicho kizazi kimekuja. We are that generation.
Amen.
We are the takeover generation.
Amen. Amen.
Sisi ni hicho kizazi cha mgeuko. Hautahitaji kuwa waziri, ila utaendesha wizara kwenye magoti. Hautahitaji kuingia kwenye corridors fulani, lakini man by your word utasema kwa neno langu mvua haitanyesha. Kwa neno langu. Wakitaka mvua wanakutafuta. Halo, tafuteni Ashford. Wamekaa baraza la mawaziri kwa neno la Ashford. Hallelujah.
Amen.
Man, kama unataka kubaki kwenye alama ya historia, kama unataka kuacha alama kwenye historia, kuwa mtu wa maombi. Mfano wa pili, kuna mtu anaitwa Evan Roberts, visiwa vya Wales. Kuna uamsho mkubwa ambao ulikaa kwa mwaka mmoja unaitwa The Welsh Revival. Hivi ambao nasema haviko kwenye Biblia, katafute vitabu vinaitwa God's Generals. Utaona ziko series nne ameandika Robert Liardon. Kama unajua kusoma na usomi utakosa vitu vilivyoandikwa sana sana asiyejua kusoma. Au kama upendi sana kusoma, nenda YouTube. Andika tu God's Generals. Mbele andika Robert Liardon, watakuja. Hao hizi story ninazokuelezea. Kuna mtu anaitwa Evan Roberts. Alikuwa hajui kuongea, hajui sana kuongea, ana aibu. Actually, akisikia watu wanakuja, yaani akiambiwa kuna watu wanakuja kukusikiliza unapohubiri, anaondoka anaenda kukaa katikati ya waumini. Kwa hiyo anakuja pale, hamuoni mchungaji, ila watu wanaomba. Na nani anaongoza maombi hamuoni. Alafu ndio ulikuwa uamsho wa ajabu kuliko wote. Hauna muda wa kufungua kwamba sasa tunafungua ibada, hamna. Hamna muda wa kufunga, hamna anayeongoza nyimbo, hamna anayeongoza mahubiri, ni Roho anaongoza. Kuna mtu ananyanyuka kule, anaanzisha wimbo. Alafu wote tunauelewa, tunaimba. Tukimaliza mwingine anaanzisha wimbo, tunaimba, mwingine tunaimba. Tukimaliza tunajua tumemaliza kuimba. Wote tunakuwa tu tumejua. Tunaanza shuhuda. Sio sasa shuhuda ni furaha yako, shuhuda. Na mpaka Ashford awaambia shangilia sasa, walio na shuhuda wanyoshe mkono. Mnajua tu sasa ni muda wa shuhuda. Wanainuka tu watu wanaanza kusema shuhuda. Wanaimba. Alafu mnajua tu zimeisha. Mnaanza kuomba. Alafu muda wa ibada kuisha ni wewe tu unajua ibada imeisha, unaenda nyumbani. Wengine ibada inaendelea na wenyewe wataenda na wewe utakuja tena usiku. Kwa hiyo palikuwa pana muda wote, mwaka mzima people are praying. Kama ulivyokuwa Azusa. Miaka mitatu, yani hilo eneo watu hawajawahi kuondoka, wanaomba. Kwa hiyo wengine mkijisikia kwenda nyumbani mnaenda mtalala labda wiki moja, mtarudi mnakuta watu wapo.
Wow.
Evan Roberts. Sasa matokeo ya uamsho wa Wales ndio yalikuwa ya ajabu dunia nzima. Jambo la kwanza, mahakama zilibaki tupu. The Welsh Revival. Yaani mahakamani kukawa hakuna kesi. Yaani majaji wanaenda wanakaa mpaka jioni, wanaenda nyumbani. Wanakaa wakafikiri hiyo wiki ni utani. Ya pili, ya tatu, mwezi wa kwanza wakasema hii ngoma imepita na sisi. Wakawa nao wanakuja wanaripoti, wanaenda church na wenyewe kuomba. Unaenda una sign, unasubiri mshahara usome, unaenda church. Hilo ni jambo la kwanza. Kulikuwa hakuna mashtaka nchi nzima Wales. Jambo la pili, baa na kumbi za starehe zilifungwa. Sio kwa sababu wale wamiliki wa baa waliokoka, kulikuwa hakuna walevi. Yaani nataka kuuza ila hamna wateja.
Haya, kingine kutokea kwenye Wales, the Welsh Revival. Jeshi la polisi, kuna watu walipunguzwa kazi, yaani wale wanahusika kulinda usalama. Hamna uhalifu. Ikawa ni nchi ambayo unaweza ukatembea saa yoyote, muda wowote, hakuna uhalifu, kukawa kuna amani. The Welsh Revival. Hakuna uhalifu. Makampuni ya usafiri yakalazimika kuanza kucancel ile mipangilio ya safari. Kwa nini? Watu wakawa wasafiri, watu wanaenda cheche. Safari unaenda wapi sasa? Wapi unataka kuwa zaidi ya nyumbani mwa Bwana? Watu wakawa hawasafiri, hawaendi popote, yani wako tu nyumbani mwa Bwana. Sasa kubwa kuliko zote. Kwenye Wales kuna machimbo ya madini. Kwenye hayo machimbo ya madini kuna mikokoteni ilikuwa inavutwa na farasi. Sasa farasi, watu ambao wamefanya migodini wanajua, na wavuvi wanajua, na sehemu gani tena ambapo na TANESCO, nikisema hivyo mmeshaanza kuelewa. Lugha wanayoongea ni lugha ya matusi. Kila wakitamka neno ni tusi. Na garage.
Yeah.
Kila wakiongea ni tusi, kila wakiongea ni tusi. Sasa kwenye yale machimbo ya madini farasi wakawa hawawezi tena kufanya kazi. Kwa nini? Wamezoea lugha ya matusi. Sasa wale wanaoendesha wameokoka, hawawezi tena kutukana. Kwa hiyo wakamwambia nenda, hawaendi. Rudi, hawarudi. Kwa sababu wamezoea kutukana. Ilibidi wachukue hicho kizazi cha farasi wakiondoe. Wales ikaagiza farasi wadogo wapya, wakaanza kufundishwa upya na wapendwa. Unaweza ukaona uamsho ulivyohit, ulihit mpaka wanyama.
Mm.
Inasemekana ya kwamba chupa za pombe hazikuonekana kwa muda mrefu kwenye hiyo nchi. Lakini unajua ni kwa nini? Kuna mtu mmoja anaitwa Evan Roberts, mtu mwenye aibu, mtu muoga. Of course ule uamsho ulikaa mwaka mmoja, kwa sababu pia ukisoma God's Generals kuna changamoto kwa sababu ya ule uoga na kutojiamini na kuto take leadership. Ndio maana ulikaa muda kidogo, kwa sababu sasa nani aongoze? Akawa muoga hadi akakimbia, anaogopa watu na nini na nini, hawezi kutake leadership na vitu vya namna. Sasa hiyo ni changamoto nyingine. Lakini angalia, mtu mmoja ameomba mpaka pombe zimeisha nchini. Mtu mmoja ameomba mpaka farasi, mpaka hakuna tena uhalifu. One person ameibadilisha nchi. Niwaambie, Mungu anataka kutenda tena. Mungu anataka kufanya tena.
Amen.
Mungu anataka kutenda tena.
Amen.
Na Mungu atafanya kama kuna mtu ataomba.
Amen.
Kwa nisikilize, maombi sio tu yatakugeuza wewe, yataigeuza nchi, yataigeuza ardhi. Na hilo jambo huwa nimemwomba Bwana anipe kuishi kuliona na anipe kuishi kuliongoza, niwe sehemu ya hawa watu. And I'm telling you, ukisikia kuna redio zinatufungukia, ukisikia kuna streams zinafunguka, sio bahati mbaya. We are in that era. Huwa nawaambia watu, John atakuwa shahidi. Kila mara nikizungumza, hasa watu ambao wamenisogelea, nawaambia hivi, hakichagua upande wa historia.
Jiandae tukutusubiri.
Kuna wengine watakuja kusimulia, mimi nilikuwepo. Shuhuda. Yani walipokuwa naomba, walikuwa naomba. Chagua kuwa uliyekuwa unaomba, sio kusimulia, walikuwa wanaomba, walikuwa vibrant. Tena pastor huyo. Wewe ndio uwe wale walikuwa naomba. Historia inaandikwa hivi, niwaambie, historia huwa haiandikwi kiajabu. Hivi ndivyo inavyoandikwa. Chagua kuwa upande sahihi wa historia. Wakati Nyerere anakukuruka huko, alikuwa nafikiri kijana mmoja tu ambaye anajaribu jaribu mambo. Lakini waliochagua kuwa upande sahihi wa historia leo Wanahesabiwa kama mababu. Na babu yako alikuwepo John. Nasemaga hata babu yangu na mimi alikuwepo. Babu zetu sio alikuwepo. Na uzuri wa uhuru wa Tanganyika ulikuwa sio wa kupigania, ulikuwa wa kuomba kwa wale ambao wamesoma historia. Ilikuwa ni nini? Ni trust cover. Amepewa tu Mwingereza ashikilie. Siku tukiwa tayari kujitawala atupatie. Nyerere akasoma kama Danieli 9. Aya. Ndio akaenda kuomba. Wazee wetu walikuwa wanacheza bao. Unaona babu yako? Yaani ungekuwa mjukuu wa baba wa taifa. Hey. Sasa hivyo hivyo ambavyo unamuona babu yako zoba, na wajukuu wako watakuja wacheke. Chagua kuwa upande sahihi wa historia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Now tunaelekea wapi?
Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Makutano ya Tai na Pastor James Kalekwa, ni uhakika wa moyo wangu ya kwamba mafundisho haya yameinua jambo la kiungu moyoni mwako. Iwapo unahitaji ushauri, maombi na maombezi, kupata vitabu na rasilimali mbalimbali za kujifunza neno la Mungu bure, iwapo unataka kufahamu kuhusu ibada za kanisa la New Vine Dodoma, tafadhali wasiliana na ofisi ya mchungaji mkazi wa New Vine Church Dodoma kwa nambari ya simu zifuatazo: 0754 91 77 64. Ninarudia 0754 91 77 64. Karibu tena kusikiliza mafundisho kama haya siku na muda kama wa leo. Mungu akupe amani, utele na utoshelevu. Shalom.